Kosewa huko nyuma, rudi, nenda katengeneze kwanza huko, kisha ukimbilie kwa nani? Nenda kaombe msamaha ulipokosea, nenda kasamehe kule ulipokosewa, kisha uende mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni ngumu sana, ni ngumu sana, lakini tunaona ndio tiketi ya sisi kwenda kupata ruhusa kwa Baba. Tunaona ndio tiketi ya sisi kwenda kusamehewa dhambi zetu. Umebeba mambo mangapi hujasamehe mpaka leo? Sasa fikiria kuanzia siku ya kwanza ulioanza kuyabeba hayo mambo hujasamehe, ulikuwa humkosei Mungu? Umekuja kutubu mara ngapi kwa Mungu? Unaamini kwamba umesamehewa, si ndio?
Amina.
Tunaamini Wakristo sasa hivi tunaendaga kwa urahisi. Umefanya kazi ya kuzini, dhambi ngumu kabisa ambayo inamchukiza Mungu. Unakuja unapiga goti dakika mbili, ndio naomba rehema Bwana, nimefanya dhambi ya kuzini, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi na toba inaombwa kidesign hiyo. Toba ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni gharama. Sisi tunaongea na Mungu, sisi tunasikia sauti ya watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ulishawahi kukosea ukaja mbele za Mungu ukamlilia, ukasikia sauti, sawa mwanangu, umesamehewa. Eh? Ulishawahi kusikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Toba ni gharama. Tusitarajie kutenda dhambi alafu kuja kuomba msamaha ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata njia yenyewe ya kumfuata Kristo anasema ni gharama. Unatakiwa ujikane mwenyewe. Njia yake inasema unatakiwa ubebe msalaba wako mwenyewe. Nini maana ya msalaba? Nini maana ya kujikana? Bwana Yesu asifiwe. Najua ni somo zito ambalo ni zito, lakini kuna mtu anatakiwa atibike. Tunahitaji tufunguke ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiende nyumbani kwa Bwana kwa mazoea,